Hiyo kwa uaminifu mkubwa, kuwasemea ndani ya bunge, kuwasimamia kwenye sekta ya miradi na kuwaletea fedha ya maendeleo kwenye maeneo mbalimbali. Ninaifahamu Rorya. Rorya hii ili ipate maendeleo imegawanyika katika maeneo mawili, lazima tuyaseme. Zipo miradi zinazogusa wananchi mmoja mmoja katika shughuli za kuletea maendeleo, lakini ziko miradi mikubwa zinazotakiwa kuleta uchumi shirikishi kwa wilaya nzima. Mimi ndugu zangu, kwa miaka yangu yote mliochagua minne, kazi kubwa nilikuwa nafanya kwanza, moja ni kuhakikisha naisimamia Rorya ili ikae kwanza kwenye mstari. Kama mnakumbuka, nilikutana na Rorya hii ikiwa moja na hati chafu, ikiwa hatuna mtu wa kusemea bungeni kupata fedha za maendeleo. Kuitengeneza Rorya iwe moja na kuweka mstari kama roadmap ya wananchi wote kuwafuata. Nimefanya kazi hiyo kwa miaka minne, sasa nimerudi ili angalau ndugu zangu wananchi, kwa kuwa tayari tumeshajua mwelekeo wetu, nimekuja kwenu watu wa Nyaburongo kuwaomba kura, kuwaomba ridhaa ili angalau miaka yangu minne niende nikashughulike na nyinyi kwenye maeneo mbalimbali. Mori, nakumbuka kijiji cha Mori wakati mnamnipa ridhaa hamkuwa na zahanati pale. Bunge nilipokuja niliwaahidi pale kuwapa mifuko 100 ya simenti. Lakini niliporudi mara ya pili nikakuta tayari mmeshajenga yale majengo, mkabadilisha mifuko ya simenti mkanunua mabati. Nilitoa kwa maana ya kujali umuhimu wa sekta ya afya. Nitakaporudi watu wa Mori, kwa kuwa mimi huyu huyu ndo nimeleta fedha deti hapa ya zahanati, tutahakikisha natafutia fedha milioni 50 ili angalau iungane na zahanati zaidi ya 12 ambazo tumeletea fedha ili iweze kukamilika. Uchuna pale wakati nafanya ziara hapa, tuliwakuta mlikuwa na zahanati pale ilikuwa imechakaa sana. Mimi huyu nilitoa fedha zangu za mfukoni kuimarisha zahanati yenu na kuimarisha shule yenu ya msingi. Najua pale kwenye sekta ya elimu mna changamoto ya ujenzi wa sekondari. Nimewaahidi nitakaporudi, kama ambavyo tumejenga za sekondari wilaya hii kwa miaka yangu minne zaidi ya sekondari 14. Nitashirikiana na nyinyi watu wa Uchuna kwa kuwa mimi naweza tuweze kujenga sekondari eneo lenu hili. Deti najua hamkuwa na zahanati hapa. Mbunge huyu katika zahanati za mwanzo 7, pamoja na kwamba sikuwa na zahanati maeneo mengine, niliwaletea fedha milioni 50 watu wa Deti mtakamilisha zahanati. Watu wa Chereche pale zahanati yenu mlikuwa na zahanati lakini hamkuwa na jengo ya mhudumu. Mliniomba fedha kwa ajili ya umaliziaji jengo ya mhudumu. Nilitoa fedha nikawapatia. Vijiji vyote vinne, hakuna kijiji ambacho sijashika. Nimerudi leo ndugu zangu wananchi kumalizia yale makubwa yaliyobaki. Najua mna changamoto ya maji. Na mimi ndio mwasisi wa kuhakikisha maji yanatoka Kirogo yanakuja eneo hili. Lakini pia nimewabunia mradi mkubwa wa maji unaotoka Nyamagaro kwenda Tarime. Tenki linajengwa Mlima Rorya. Maana yake ni nini? Nitakaporudi awamu yangu ya 5 ni kuhakikisha yale maji yanayojengwa Mlima Rorya yanatoa changamoto yote ya maji kwenye eneo hili, tarafa nzima ya Roimbo na tarafa ya Suba, wakati tunasubiri mradi wa Kirogo. Ndugu zangu, barabara najua ni changamoto kubwa kwenye maeneo yenu. Lazima tukumbuke wakati naingia barabara hiyo ilikuwa haipitiki vizuri. Kwa sababu ya ufinyu wa fedha na bajeti ya serikali tulichonga mara ya kwanza. Sasa hivi imechakaa sana na ndio haipitiki vizuri. Nipeni nafasi hii kwa kuwa naamini kabisa nitakaporudi na naijua hii changamoto, nitaisimamia vyema ili niweze kuikamilisha. Nazo changamoto za umeme kwenye maeneo yenu. Wakati nakuja kuomba ridhaa, Chereche pale hawakuwa na umeme kwenye kile kitongoji, kwenye kile kijiji. Mimi huyu ndio nilihakikisha mnapata umeme pale. Ninaamini mna vitongoji vingi havina umeme. Nitakaporudi nitasimama na nyinyi ili angalau muweze kupata umeme kwenye maeneo yenu. Pamoja na hayo, uchumi wa Rorya huu kama nilivyosema, ni lazima nitakaporudi awamu hii, watu wa Mori, watu wa Chereche kule mtoni, mnakolima pembezoni ya mto, nitawahakikishia kule maeneo yenu mnayolima pembezoni ya mto na yanalindwa. Mimi huyu ndio nilizuia wakati mtu anataka kuchepushwa ili maji yarudi kwenye daraja tulojenga, daraja la Mori na Wamaya. Mimi nilikataa kwa sababu ungechepushwa ulikuwa unakula maeneo yenu ya ardhi. Nimeambiwa kuna udhulumaji umefanywa watu wa Mori na Chereche. Nipeni nafasi niende nikafute hati iliyotengenezwa kule kwa ajili ya kuondoa maeneo yenu, kwa sababu najua naweza kuwarudishia maeneo yenu mlionyang'anywa. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Naombeni sana ndugu zangu kura. Mimi najua ninaweza na naamini kabisa kura zenu zote hizi tarehe 4 tanipa kura za ndio ili niende kumalizia yale niliyoanza. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Aliyesimama hapa watu wa Kinesi ndio aliyosaidia kupata sekondari ya zaidi ya milioni 500 kwenye sekta ya elimu. Aliyesimama hapa ndio amekuwa akisaidiana na nyinyi kushiriki kwenye shughuli za maendeleo kwenye sekta ya elimu. Lakini aliyesimama hapa kuwaombeni kura zangu watu wa Nyamunga kwenye sekta ya afya, kwenye kituo cha afya, ndiye aliyewasaidia wakina mama, wazee na watoto kuwaletea ambulance kwa ajili ya kunusuru maisha yenu. Lakini aliyesimama hapa ndugu zangu watu wa Nyamunga ndio amerudi kuomba ridhaa kura kwa ajili ya kuhakikisha tunamaliza ujenzi wa mochwari, ambaye ndiye aliyewapa yale majokofu mawili ambayo yako pale na aliwachangia kiasi cha shilingi milioni 10 kuhakikisha anakamilisha mochwari ili iweze kuwahudumia wananchi wanyonge. Zangu nimerudi kwenu hapa kwa unyenyekevu mkubwa kwa kazi kubwa ya miaka 4 niliyoifanya, kuomba ridhaa tena kuongoza miaka mingine 5, kwa sababu nguvu bado ninayo, uwezo ninao na mnaujua kwa miaka 4 kwa namna nilivyowakilisha ndani ya bunge. Lakini nia pia ya kuwatumikia watu wa Nyamunga ninayo, kwa sababu mnajua uwezo wangu ndani na nje ya bunge. Wakati naomba ridhaa kwenda miaka yangu 5 mingine, Nitashughulika na mambo matano. Moja, nitashughulika na swala la miundombinu, kuhakikisha barabara ya lami ile ambayo imeishia pale Kuruya, ambayo nimeianzisha upembuzi yakinifu na usanifu wa kina, inafika Kinesi ili kuokoa na kuwasaidia kuinua kichumi ukanda wa hili. Lakini nitashughulika pia na shughuli ya pili kwenye sekta ya afya. Hospitali yetu ya Kinesi inahudumia zaidi ya kata 5 tarafa ya Suba, lakini pia inahudumia wilaya nyingine ya Butiama. Malengo yangu ya miaka 5 ni kuiomba hospitali ya Kinesi, kama haiwezi kuwa hospitali ya wilaya kwa sababu tunayo nyingine, kuomba tupate hospitali maalum ili iongezee wataalamu madawa na miundombinu mingine ili iweze kuwasaidia kuondokana na changamoto ndogo ndogo hizi mlizonazo, kwa sababu ikiweza kutoa hospitali maalum inakwenda kumaliza changamoto nyingi mlizonazo. Ndugu zangu wananchi, kwenye sekta ya barabara nimeshasema, sekta ya elimu nimesema. Niwaombe ndugu zangu wananchi, nimefanya kazi nyinyi miaka 4 na kwenda sasa mwaka wa 5. Najua namna nilivyofanya kazi ndani ya wilaya hii, kuziunganisha wilaya na tarafa na tarafa, kuunganisha vijiji na vijiji. Tulikuwa tunateseka namna ya kuunganisha tarafa ya Tuba, Suba na tarafa ya Nyancha. Mbunge huyu aliyesimama hapa, baada ya kuomba madaraja miaka 2 kwa miaka 40, kwa miaka yangu 4 nimewekea alama ya kuunganisha na ndugu zenu watu wa tarafa ya Nyancha, Luimbo pamoja na Suba. Kwa nini msinipe kura ili nirudi kuhudumia miaka mingine 5? Ninaamini CCM oye. CCM oye.
Ndugu zangu, tuelewane jamani, mbona tuarudie jambo?
CCM oye. Ninaamini mnaponirudisha kidumu Chama cha Mapinduzi, mnanirudisha miaka mingine 5 kwenda kumalizia mfupa mchache niliomaliza. Ndugu zangu, nimekula ng'ombe mzima, nimebakiza mkia. Mimi nina haki ya kurudi miaka 5 kumalizia mkia uliosalia. Mkia uliosalia ni sekta ya uvuvi juu ya uvuvi mnaoonewa. Mmenisikia namna anavyosema ndani ya bunge. Nirudisheni nini wasimamie, kwa sababu tayari nimelianza kazi yangu, narudi kulimalizia peke yake. Mfupa uliosalia ndugu zangu wananchi, kumalizia CCM oye.
Dakika moja,
Kuhakikisha namalizia yale machache yaliyobaki. Leo tunapozungumza, barabara ya Nyamaguku kutuunganisha na watu wa Kirogo kupitia madaraja mawili tayari imetengewa fedha mwezi wa 8, mwezi wa 9, wakandarasi wataendelea barabara ili tuondokane na changamoto barabara. Haya madaraja mawili na barabara itakuwa kuwasaidia sana watu wa Nyamunga. Kwa dakika 5, kwa miaka 4 mlionipa, nisingeweza kufanya yote mlioniomba. Narudi kuomba ridhaa kwa unyenyekevu mkubwa, nipeni kura miaka yangu 5 nikamilishe yale machache mlionayo kwenye maeneo yenu. Na nyinyi mnajua uwezo wangu wa kusema. Yakoro mwita mangana. Ndugu zangu watu wa Komuge, aliyesimama hapa ni Jafari Wambura Chege, mbunge anayemaliza muda wake na amerudi lenu kuwaomba kwenda kwenye nafasi ya pili. Lakini mtambue mimi niliyesimama hapa ndiye niliyegusa vijiji vyenu kwenye sekta ya afya, sekta ya elimu, sekta ya michezo, kwa maana vijana kushiriki kwenye michezo na maeneo mbalimbali. Aliyesimama hapa ndugu zangu, Chamwame, wakati mnateseka kupata jengo la zahanati, ndiye niliyochangia milioni 3 kwa ajili ya uboreshaji wa jengo lile kwenye sekta ya afya. Lakini aliyesimama hapa kuomba ridhaa kuongoza miaka mingine 5, watu wa Ilienyo wakati mnaanza ujenzi, ndio nilishiriki kuendesha harambee na nikachangia. Na pale mlipojenga boma, mimi ndio nilishiriki kuleta milioni 60 kwa ajili ya ukamilishaji wa boma lenu la ujenzi wa zahanati. Lakini ndugu zangu aliyesimama hapa, watu wa Komuge, wakati naingia madarakani mko na ujenzi wa sekondari hapa, mimi ndio nilichangia fedha kadhaa, mnakumbuka, kwa ajili ya kuhakikisha sekondari inakamilika. Lakini nilikwenda mbele kuhakikisha mnapata usajili ili sekondari iweze kuanza kufanya kazi. Lakini aliyesimama hapa ndugu zangu watu wa Komuge, kwa maana yote kwa ujumla wake, ndiye aliyewaunganisha nyinyi watu wa tarafa Suba na tarafa Nyancha kwa kuwajengea madaraja mawili, kwa maana Suba, kwa maana ya Luimbo, madaraja CCM oye. Tusikilizane kidogo. Ndiye niliyojengea madaraja mawili kwa maana Mto Mori na Mto wa Mara. Mlikuwa mnateseka sana kwenda upande wa pili. Kazi yangu iliyobaki nikirudi awamu ya pili na kuja kufanya nini? Kwenye sekta ya afya ndugu zangu, ukanda huu kwa kuwa wote tunahudumiwa kupitia kituo cha afya cha Kinesi. Nimesema nitakaporudi kama mbunge wenu, na naamini mtanipa kura hizo, sina shaka. Nitakaporudi awamu ya pili ni kuipanua kituo cha afya cha Kinesi ili iwe hospitali maalum ukanda huu iweze kupanuka, wapate wataalamu wengi, tupate madawa mengi na wataalamu kwa maana sekta yote kwa ujumla wake, ili muweze kutibiwa vizuri. Lakini pia nitarudi kwenye sekta ya miundombinu. Moja mpango wangu nilionao ni barabara hii kuiwekea lami. Leo tumeanza ujenzi wa lami pale Kuruya. Mtakaponirudisha awamu ya pili, kwa kuwa nimemaliza upembuzi yakinifu na usanifu wa kiza, kazi inayokuja kufanya ni ujenzi wa lami hii iende kufika Kinesi ili kupanua wigo wa uchumi kwa wananchi wenu. Lakini la tatu, ndugu zangu wananchi, nitahakikisha kwa awamu ya tatu inayofuata CCM oye, nitakaporudi awamu hii ya pili, mkinipa ridhaa, ndugu zangu wananchi, ni kuhakikisha kwamba ninapanua wigo wa uchumi kwa wananchi wangu wanyonge. Ndugu zangu, nilipambana na mambo makubwa, ikiwemo moja kubwa ilikuwa ni kufuta hati chafu ndani ya wilaya hii. Nyinyi ni mashahidi namna nilivyohangaika kufuta hati chafu kwa kusema na kusimamia miradi ya maendeleo. Mtakaponipa ridhaa kwa miaka mingine 5, CCM oye, mtakaponipa ridhaa kwa miaka mingine 5 sasa ni kwenda kushughulikia mambo yenu machache yaliyobaki, umeme kupeleka maeneo husika, maji nimeleta fedha kwa Muge ilikuwa imekufa.
dakika yako moja.
Nakumbuka nimeleta zaidi ya milioni 700 hapa Na nikumbuka waziri mkuu, mkirudisha awamu ya pili ni kutawanya maji sasa ya kwenda kwenye maeneo mengine. Sasa kwenye upande wa umeme nitafanya hivyo kwa miaka yangu 5, nitafanya kuna uchumi wenu, lakini pia nitaendelea kuboresha michezo nchini. Niwaombe, nimekula nusu mkate, sijawakosea kiwango hicho cha kunipa nusu mkate. Nipeni ridhaa ya kuongoza miaka 10 niweze kumaliza mipango mikubwa niliyoanzisha kwa miaka yangu 5. Kwa kuwa mnaamini uwezo ninao, nia ninayo, na dhamira ninao.
Omba kura.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.